Inaitwa Mbunda BM exclusive interview na ndugu yetu kutoka kiwanda cha comedy Nalimi Joseph. Of course anaenda kufanya comedy special ya tatu kama sijakosea kwenye career yake. Amefanya Naingia Mjini, amefanya Nipo Mjini, sasa hivi anaenda kufanya kitu kinachoenda kwa jina la Moyo Wangu Umekukataa. Of course ni comedy special ambayo itafanyika tarehe 18 Novemba mwaka huu, na tumekuja kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho anaelekea kukifanya. Nalimi, inakuwaje?
Kama kawa, misha vipi?
Safi, uko vizuri?
Ah, Mungu ni mwema.
Moyo Wangu Umekukataa. Kwa nini Moyo Wangu Umekukataa, mzee?
Ah, unajua kuna vitu vingi yani, anyway, unajua kwa nini moyo wangu umekukataa? Ni kitu ambacho nimeita hivyo special yangu kwa sababu ni maana yenyewe ya neno lenyewe, unaelewa. Kuna tunakataana sana kwenye maisha. Meaning mimi mwenyewe nimekataliwa kishenzi. Mpaka unaona nafanya kifanya hivi. It's not easy. Nikukumbushe mwaka jana mimi nimefanya event mbili as individual. Hamna comedian yote amefanya hivyo. Mwaka huu mwaka unaenda kuisha, inawezekana mimi tu ndo nimefanya hii jambo. Ushanielewa? Katika process ambazo unaelekea kufanya kitu mpaka unatimiza jambo, maana yake oya, kuna vitu vingi sana hapo vimekataa, unajua eh? Kuna ushawahi kuongea biashara na mtu afu unafika tu, kila kitu kiko sawa. Siku mbili bado anakuambia tu, ah, unajua ile issue hatutafanya kwa nini? Hana sababu. Yaani kama tu moyo wake umekukataa tu. Yaani kwamba ah, bana wewe nini? Enda. Lakini pia hiyo ni changamoto binafsi ambayo nimepitia, lakini pia aina ya content ambayo nimeandaa yenyewe inamaanisha hivyo. Ushanielewa? Yaani nimeandika sana kuhusiana na Utanzania. Tabia za Watanzania na mieyusho yao na nini, unajua. Mbongo anakuambiaga usijali mwanangu. Yaani uhakika babu. Alafu ukifika tu ile jamaa anapindisha, unaona mbona amenikataa bila sababu? Yaani ushanielewa? Yaani amefeel tu kwamba disconnected. Lakini pia kilicho ni inspire kingine kuiita hivyo ni content yangu ambayo nilikuwa naifanya ya request. Actually ni content ambayo watu waliipenda, ilienda sana, ushanielewa. So nikasema ile kitu na hii nitoe kama chachu. Ongea Kiswahili kimenyooka. Kwa sababu hii inaenda kuwa comedy special ya Kiswahili kubwa zaidi duniani kwa kufanyika nadhani. Sidhani, na uhakika. Mungu yupo. Anatupenda. So unajua ukishafanya kitu sawa eh? Kwa mfano hizi maneno tunayoyatengeneza au hizi phrase sijui, kwa mfano moyo wangu umekukataa. Kama artist inatakiwa ujue jinsi ya kufanya biashara na creativity yako yoyote ambayo unaitengeneza. Mimi nimeifanya moyo wangu umekukataa, watu wameipokea, wameipenda, na benefit vipi? So nilivyokuwa nafikiria kuandika jina, nikafanya analysis ya content yenyewe, nikaona inahusiana na hili jambo, lakini nilivyokuja kukumbuka kuhusiana na hii moyo wangu umekukataa ilimetokea kwenye clip ambazo nilikuwa nazifanya, I said I have to use it. Yeah, kwa sababu it's a business now. Ushanielewa? Nimefanya creativity inatakiwa in pay off. Moyo wangu umeukataa, mtu akisikiliza atanikumbuka mimi, ushanielewa, which is ndo biashara ilipo. So nimewafurahisha, mmecheka kwa miezi hiyo. Now it's my time na mimi nifanye biashara kwa sababu si win-win situation, yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay. Umezungumza kuhusu moyo kukataa, watu mina michongo ya kukataa na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini Nalimi wewe bwana, kujihusisha na our upcoming generation ya kwenye comedy umekuwa kama vile mgumu sana yani. Yani kukuona wewe na hawa vijana ambao wanachipukia, mmekaa pamoja, mnafanya kazi pamoja, labda imekuwa changamoto. Shida inakuwa nini mpaka inakuwa ngumu kwa wewe kujihusisha na hawa vijana ambao wanakuja huku chini?
Ah, yani kujihusisha na kuamini kwa stand up comedians.
Stand up comedians, kuna wanaofanya clip comedy, yani hatujawahi kukuona nao kama ni marafiki zako labda, au mkipiga nao mkifanya nao kazi. Hata nikukumbushe pia hata kwenye stage ambayo hivi karibuni tumekuona stage ya Cheka Tu, nayo tumekuona kwa nadra, kwa manati tumekuona mara mbili kama sikosei.
Okay. First of all, bahati mbaya sana mimi sio muumini sana wa mimi si unajua mimi ni stand up comedian. Ushanielewa? Yaani hiyo ndo dunia yangu honestly speaking. Kwa hiyo kufanya clip na kuigiza sio kwamba siwezi, sio kitu changu sana. So ndo maana nimefanya zile mara nimeapia mara kadhaa, nimefanya ukiangalia request ambayo nilikuwa nafanya, nilikuwa sifanyi hata na comedy, nilikuwa sifanyi hata na watu ambao ni wapya. Amini ni watu ambao wapo kwenye game. Nadhani mtu maarufu ambaye nimewahi kufanya naye clip ya request ni Jay Mondi, mwingine alikuwa ni nani?
Nadhani huyo. Wengine wote walikuwa ni washikaji tu, dogo mwingine mshikaji na nini. So imetokea hivyo, lakini mimi sio muumini sana wa hivyo vitu kiukweli. Si kwamba na sio kwamba si appreciate, najua nguvu yake na najua watu wanahitaji, kwa sababu kama watu wamekufollow maana yake inatakiwa wamekufollow, si ndivyo? Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kwenda kuwa nani, ushanifahamu, kuwafanyia content so far now. But anachoweza kusema ni kwamba sijui kwa nini watu wamesema sipo karibu nao, kwa sababu mimi stand up comedian karibia wote naoongea nao sana sio watu ambao wana experience, sio watu wakubwa ambao wameshafanya sana hii game. Wengi ambao mimi naongea nao sana, bahati mbaya mimi ni mtu wa hivi, mimi mdogo yoyote au mtu yoyote, comedian yoyote, nikifurahi au nikipendezwa na anachokifanya, mimi nitamtafuta.
Mfano ulimtafuta nani?
Mtu yoyote namtafuta. Mimi nakumbuka wakati wakifanya zile comedy search wale kina Saidi sijui ya mimi kina Asma kina Ndaro, nilikuwa na communicate nao. Yeah, ushanielewa kwamba hey man, I like your comedy, nimependa unachokifanya, nifanye fanya ndashauri kama kipo, ushanielewa. Sidhani kama kuna comedian hawezi kuongea na mimi. Tena naongea na simu zangu ndefu kabisa za nusu saa, za dakika 20, wengi sana nawasiliana nao. Labda tu ni ile kutoka huku public, labda unaweza mimi bahati mbaya mimi sio mtu wa ku move move sana. Kwa maana ya kwenda sijui sehemu sehemu, hapana. Mimi nitachill home na washikaji zangu tu, kwa sababu unajua swala la wewe kuwa comedian na mimi kuwa comedian sio is not must kwamba si ni marafiki. Sawa, tunafanya kazi pamoja, ni wafanya biashara, tuna share common interest ambayo ni comedy. So naweza nikawa si hang out na wewe, usinilaumu, mimi na washikaji zangu best friend, yani wanangu wale ambao najua wajua wale wana ambao mwanangu wewe sina hela umeme, wale wana mwana nimekwama hapa saizi mwanangu nafanyaje? Washikaji wa namna hiyo, ushanielewa, ambao as time goes cycle inakuwa ndogo zaidi. Lakini nashirikiana nao bana, waulize tena.
Na inaonekana kama vijana hawa ambao wanatoka kwenye comedy bwana, ukiwaambia kuhusu swala la Nalimi bwana, wanasema da, wanakuogopa. Kuna kauoga fulani hivi ambako kama kamejitengeneza kwa hawa vijana wanaofanya comedy, hasa wanaochipukia hawa na wale wengine hata waliokuwepo kwenye hizi mainstream, ukiwauliza kuhusu wewe wanakuogopa. Ushawahi kukutana na hii comment na majibu yako ni nini?
Tunaniambia wewe.
Nakwambia.
Sasa sijui kwa nini waniogopa, lakini mi ni mtu fair to be honest. Mi ni mtu fair sana, naongea na yeyote na mshauri yoyote, tena na ushauri mwingi, natoa ushauri mwingi hadi naweza nikaboa mtu kwa sababu naongea rohoni na kwa feeling. Lakini unajua kwenye hii game watu wana masiara mengi. Mi sipendi masiara to be honest. Mi nimenyooka sana when it comes to career. Sawa eh? Kwa hiyo sipindishi sana maneno, like nitaongea ambacho na feel, nitafanya ambacho nahisi ni sahihi kufanyika. Kwa hiyo maybe mtu anaweza kawa na hofu na mimi kwa sababu anaona mimi labda sina masiara ya ajabu ajabu. Kwa sababu for instance kuna time moja sitawataja, kuna show fulani afu watu wanachelewa kufika kwenye perform. Yaani eti saa 3 watu hawajafika. Sikuwa na perform ile show. Lakini I have to tell them like, sasa nyinyi mnafikaje saa 4 wakati utaratibu show haijaanza, inabidi wewe perform au umefika. Unaona wait nini sasa? Ushanielewa? So kuna masiala mengi ambayo yanafanyika kwenye hii game. Me I respect hii game sana. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi siyeyushi when it's come to comedy. Kama sina cha kuperform, kama sina mood, siko sawa, it's better ni perform kuliko niende sehemu nikafanye miyeyusho tu, like nafika fika tu pale sijajiandaa. Sometimes unaenda unashangaa, Mungu, comedian ana perform hajajiandaa. Yaani mtu ambaye hajajiandaa unamjua. Huyu anatuzingua. Hajajiandaa afu yeye anaona sawa. Ushanielewa? So mara nyingi mimi natoa comment.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwenye industry ya sasa hivi vijana wengi hawapigi hatua hawa ambao wapo kwenye comedy ni kwa sababu wanaleta tuseme comedy mpaka kwenye maisha halisi ya kawaida kwenye kazi.
Yaani hicho ni kitu ambacho umeongea sawa. Yaani watu wengi wanataka kuwa comedian 24/7. Sawa? Alafu kitu kingine nadhani ni DM za madem. Akishaanza kupata wanawake wapya, jamani nakupenda.
Anaona, hey, unapenda unafanya lakini huu ndo kuna kauli mbukeni aka kuanza kupata ka umaarufu kale, ushanielewa, apita huku kaitwa huyu kapiga picha naye, kapata dem sijui kamshobokea, kafanya fanya nini, ushanielewa. Anakuwa mweu sana. Yaani kuna namna fulani mtu kama anachizika hivi. Ndio maana wewe unaweza kuwa shuhuda. Unaona kuna umemfuatilia mtu anaanza papa papa mwezi wa kwanza wa pili, baadaye unaanza kuona mbona kama sio vile, ushanielewa. Anasahau kwa kitu fulani hivi, ushanielewa. Kwa kuna kauvivu, wasanii wengi, sisi wasanii tuna uvivu wetu mwingi sana. Wengine tunajitahidi kumaintain kwa sababu unajipushi sana, lakini tuna kauvivu fulani. Unajua kazi zetu sisi, kwanza kazi zetu sisi tunafanya kazi wakati watu wanapumzika, sisi ndo tupo kazini. Sijui unaelewa. Yaani kazi yetu sisi, yaani watu wakija kula bata, sisi ndo tunakuwa kazini. Kwa hiyo unafanya kazi wakati upo kwenye bata. Yaani sijui unanielewa. Yaani watu wameshakusanyika pale tarehe 18 wanakuja pale kwenye show hapo PSSF hapo. Watu wanakuja kula bata kuenjoy, mimi ndo nipo kazini. Kwa ile bata na mimi linanihusu. Kwa kuna namna fulani tuna relax sana. Utaitwa sehemu, njoo tupoe, sijui nini na nini. Kwa ile maisha yale mtu akishaanza kulikuwa recognized, anaitwa pale, anaitwa pale, ana relax sana. Kwa kuna relaxation kubwa sana.
Tulikuona uko kwa Cheka Tu. Sitaka sema chini ya Cheka Tu, lakini tutumie kwa Cheka Tu. Na ulifanya performance moja weekly edition, na baada ya hapo ukafanya performance moja kubwa. Baada hapo hatukukuona tena. This time around pia tunakuona na Wanazengo. Kuna contradiction hapa. Hawa Wanazengo ni akina nani? Na Cheka Tu bado wako wanakusimamia wewe au ni nini?
Actually here the thing. Technically mimi sijasaini mkataba na Cheka Tu. Sawa? Hiyo inatakiwa niweke wazi. Cheka Tu ni platform. Sawa, Cheka Tu ni platform ambao mimi sio na mkataba pale, but na perform. Katika watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, nilikuwa na access Cheka Tu. Sawa? Now hiyo ni discussion nyingine. Wanazengo, we are here for a mission ambao ni hii project ya Comedy Special, Moyo Wangu Umekukataa. Ushanielewa? So tunafanya hii project ya Comedy Special yangu mimi ambayo inaitwa Moyo Wangu Umekukataa. Haya ndo hii ndo biashara ambayo mimi nipo nayo na Wanazengo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nataka nikurudishe kidogo kwenye Cheka Tu. Spina Tama tujawaona wakifanya show kubwa ya mwezi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Unaweza kugusia kidogo utuambia nini kimetokea hapo katikati?
Technically siwezi kusema kwa sababu wana msemaji, wana naamini kitengo chao cha ya mawasiliano kwa umma na nini. Yeah. Kwa hiyo in case of anything nadhani wao watatoa huo utaratibu na kujulisha umma kwamba labda lini itafanyika na kwa nini labda imekaa kimya na nini, lakini
Na tunaweza tukakuona tena kwenye stage yao.
tuombe Mungu.
Na Wanazengo baada ya kumalizana na biashara ya Moyo Wangu Umekukataa hii special itakayofanyika tarehe 18, nadhani ndio biashara itakuwa imeishia hapo.
Tuombe Mungu pia kwa sababu biashara huwaga haiishi. Biashara huwaga inabadilika. Biashara huwaga inaendelea mara zote. Biashara huwaga ipo tu. Zinabadilikaga bidhaa na nini. Lakini kama mfanya biashara utafanya tu.
Nguvu ya kufanya comedy special ya tatu umeitoa wapi Nalimi? Kwa sababu tunao comedians wakubwa wapo wanafanya stand up na tunawaaminia, lakini unapokuja kwenye swala la special, mimi na ndugu yangu anaitwa Kipotoshi ameniambia ana special ya mwezi wa 10 mwaka jana, mpaka sasa hivi ni mwezi wa 11 mwaka huu, ni mwaka mmoja na mwezi mmoja hiyo special haijafanyika. Lakini wewe kila mwaka lazima uachie kitu, inakuwaje?
Sasa watu wanaogopa. Wanaogopa. Sio kazi rahisi lakini. Lisali moja, lisali moja na nusu kuperform pale. Sio kila mmoja anaweza kufanya. Yeah, kwa hiyo sisi tuliojaliwa kufanya, basi inabidi tufanye. Lakini nadhani ni uthubutu tu. Wachekeshaji wengi ni waoga. Na unajua kwa nini wanapata uoga? Kwa sababu wanatengeneza content ambazo yani naweza kusema unajua wanatengeneza comedy gani? Okay, wanatengeneza jokes, hawatengenezi comedy. Naweza nikasema hivi, unajua joke anaweza yote anaweza aka crack joke hapo. Sawa eh? Lakini kutengeneza sanaa, yani kuna sanaa ya ucheshi, yani kuifanya hii yani hizi ucheshi, hizi jokes hizi Kuziweka ziwe zikae kwenye sanaa yani. Hapa natakiwa nitumie nguvu kubwa hapa. Yeah.
Umezungumza kwamba wanafanya jokes, hawafanyi comedy.
Hawa glow, comedian wengi hawa glow. Tena naomba niseme hii openly kabisa. Watu hawa glow. Watu wanadhani tunahitaji tu jokes nzuri. Hapana. Tunahitaji tumuone mtu akiperform pale, tuseme wow, comedian amesimama anaongea. Nitakwambia kitu kimoja. Wewe unavyoenda kumsikiliza public speaker, anakuchekesha yule. Mbona unakaa lisali mawili unamsikiliza? Kwa nini? Yule jamaa anajua kucommunicate. Sawa, vitu anavyoongea wewe, yani unamfeel akiwepo pale. Au utacheka, akikuchekesha hiyo ni extra tu. Lakini yeye ameenda pale kuongea na wewe. Kwa nini watu wanajaa kwenda kumsikiliza brother MC Luvanda? Sawa. Kwa nini wanaenda kumsikiliza Mauki? Kwa nini? Sio, unanielewa? Yaani kwamba lazima ulearn. Mimi nasemaga kitu kimoja. Wewe ni kama comedian, lazima uwe public speaker. You have to learn how to speak, how to talk. Huwezi ukawa unaendaenda tu pale, kuna mtu mwingine hata sauti tu anashindwa kucontrol, anapiga kelele. Ushaelewa? Anapiga kelele, anatukela kuchagua maneno unayosema pale. Sawa. Huwezi tu kuwa unaongea kama unaongea na washikaji zako ghetto. Kuna lugha ya kuongea mkiwa ndani ghetto na wanao. Kuna lugha ya kuongea nje. Unajua hapa na communicate na watu wa aina gani. Sawa, naongea public. Kwa kuna namna fulani inatakiwa ujishape sana. Issue sio joke nzuri. Issue unaweza kudeliver vipi joke zako. Hiyo ndio changamoto. Na hizi joke zako unavyozienda kuzideliver, zina connection au ndio yule mtu ana perform joke moja, anataka kwenda joke nyingine, afu kitu kingine sasa ndo nini? Kwa sababu unaenda kutengeneza a movie now. Lazima iwe na connection, ushanielewa? Story hii ina connect wapi na wapi na wapi. Yaani ukinisikiliza mimi, ukienda kuangalia special yangu ya kwanza, nilichojaribu kukifanya, I know I was kwenye pressure kubwa, it was my first time. Kuna mambo mengi behind. Nilijaribu tu kwa profession. Sikuwa kwenye mood, ndakusimulia kwa nini sikuwa okay that time, ushanielewa? Nilichojaribu kufanya ni kuwa professional tu. Maybe siku enjoy my performance, lakini I say no, I have to be professional. Hata kama si feel lazima niseme. Nilichojaribu kufanya ni kuwaambia watu hii ni nini. When you tell story, maana hii story lazima i connect. Ndio maana ukianza kunisikiza mimi mwanzoni, huoni nikiama. Unaona tu jamaa anaendelea na story, alafu una connect na mimi moja kwa moja. Kuna namna ya kufanya transition, naenda hapa, naongea hichi kwa nini, kina connect wapi nini. Sasa hii art nzima hii, watu ndio inawapa tabu. Kuna comedians mpaka leo kuhama tu story ni changamoto.
Yeah, tunaona.
Na kitu kingine, sana kitu kingine ndo nini baba, wewe unale nini? Kwa issue sio jokes. How to deliver. Hiyo ndo stress ya watu wengi.
Hilo linaanzia wapi kwa comedy? Kwa comedian ambaye anakuwa anashindwa kudeliver ile sanaa ambayo anaitengeneza. Inaanzia kwenye hizi platform wanapokuwepo, mfano Cheka Tu ama Watu Baki, ama tuseme platform hizi anapokuwepo wanashindwa kumpika, ama ni nini, ama ni ye mwenyewe tu jitihada zake binafsi?
I tell you one thing. Unajua kuona talent ni talent pia. Yaani kurecognize talent ya mtu ni talent. Sio kila mtu anaweza akasema, ah, huyu jamaa ni mtu wa namna gani. Sio kweli. Yaani lazima uwe una talent hiyo kuona. Kuna watu ulikuwa unawaona maybe ulikuwa unawachukulia kawaida. Ushanielewa? For instance, mimi nakwambia wakati Mbosso akienda WCB kwenye Ya Moto, niliyekuwa nimemsikia sana mimi ni Aslay labda. So my point is somebody from wani naamini Ya Moto anaenda kusainiwa sijui lebo na nini. Mimi nilikuwa nadhani atakuwa Aslay. Nikaona Mbosso, I was like, Mbosso sijamsikiliza sana. Unajua Aslay alikuwa tayari na project zake. So mimi nikakumbuka Mbosso alivyokuja nikaona oya. Oya, Mbosso ndo huyu hata ni unaona balaa lake. Ushanielewa? So kuona talent ni talent pia. Sio kila mmoja anaweza akaiona. Na nachoweza kusema ni kwamba watu hawaambiani vitu. Me, I hate this discussion. Kila wakikutana comedians kazi yao ni moja. Ah, joke yako inachekesha, inachekesha, inachekesha. Yaani tunaongea sana kwenye uandishi. Mimi nawaambia saizi karibia kila mtu anaweza kuandika joke. Tushafanya wengine, kila mtu kafanya, kila mtu ameinspire katika namna yake, si ndivyo? Kwa kulearn kuandika joke sio tatizo, kudeliver joke watu ndo hawaambiani hapo. Sasa I don't know kwamba wanafichana watu hawaambiani, lakini mimi kwa nafasi yangu, yoyote yule ambaye anaongea na mimi lazima maneno niyo namwambia. Tena naongea namwambia mara nyingi kishenzi, labda ashindwe yeye tu. Nimeongea sana hii kitu mara zote.
Nadhani watu hawaambiani tu. Kwa hiyo mimi naweza natoa rai. Ongea Kiswahili fani leo. Natoa rai, Kiswahili cha special. Si nimekuambia comedy special yangu inaenda kwa Kiswahili. Mimi nadhani ifike muda watu waanze kuambiana vitu potential. Yaani jinsi ya kuwa comedian. Yeah, sio tu tuambiane joke inachekesha haichekeshi, na ni jinsi ya kuwa comedian katika aspect zote.
Kwa maana hiyo comedians mkikutana, nitawaweka kwenye kundi hilo. Mara nyingi huwa mnaongea vitu ambavyo havijengi career zenu. Mkikutana stories zinakuwa sio vitu vya kujenga career, vilikuwa vitu vya vingine vya kawaida kawaida.
Wasanii tuko hivi. Wasanii tukikutana kama comedians mara nyingi tutataniana, which is okay, ni maisha ya kikawaida kabisa. Mara nyingi tutashare jokes, sio mbaya. Mara nyingi tutalalamika kuhusiana na game yetu, malalamiko kama kawaida ilivyo ada ya Mtanzania kuilaumu serikali, na mwananchi anaweza kalaumu serikali, sisi tunalaumu industry na mambo magumu yanayotokea. Well, lakini mara nyingi tunachokosa ni kuongea hizi vitu. Bahati mbaya sana mimi sihang sana na comedians, sihang sana na wasanii, sio kwa ubaya, ndo niko hivyo. Yaani mimi hata wana watanilaumu tu, twende sijui house party sijui ni nini, yani nakuaga nyuma mara zote, ushanielewa. Kwa hiyo ni nature, sio kila mmoja anapenda kutoka toka sana kumove move. Sijui kama wewe mtu wa viwanja well, lakini bahati mbaya mimi kwangu haijawa sana hivyo, ushanielewa. Lakini kwa nafasi ambayo huwa naipata mara zote, waulize watu wote ambao wanaongea na mimi, lazima hivi vitu nitavisema mara zote. Nimekuwa navisema bwana, jamani, let's talk about tuna move vipi, tunaondoka vipi hapa, tumeshalaumu sana, tunaondoka vipi hapa. Comedian wa glow stejini, kwa nini kuna moja mbili tatu vina misi? Kwa nini inakuwa hivi? Tuzungumze hivi vitu. Kwa mimi naongea ambao naweza kuongea nao, kwa sababu end of the day you can control what you can control.
Lawama nyingi zinakuwaga ni nini? Kutoka kwa comedians kwenda kwenye industry ya comedy. Mimi na wewe inaweza kuwa tunazijua, lakini watu wanaotazama wakawa hawazijui.
Game yetu bwana, inachokosekana sana, sisi tumekosa mtu wa kati, kwa maana ya bahati mbaya sana, bahati mbaya. Mimi naomba niliseme hili. Mimi Mwananchi bwana, nyinyi mmekuwa mmesupport sana hii game big time, yani mmesupport hii game kinoma.
Hapo edit utaweka makofi hapo, utaweka makofi kwenye sauti background.
For real man, me have to be honest man. Wamesupport sana wanangu Mwananchi Digital. Da. For real, yani big time. Hii issue imekuwa hivi. Yaani sisi tunafanya kazi kama yatima fulani. Mimi ninachoweza kufanya ni creativity. Ninachoweza kufanya ni kwenda kuperform comedy pale mbele. Sawa? Swala la mimi kuwafikia wananchi, hii ni kuna mtu anatakiwa tusaidia hapa. Social media imekuja inatupiga katafu kidogo, si ndio? Lakini mass media ndo sehemu ambayo unaenda kuwa rasmi, mnaturasimisha kwa watu kwamba bana kuna moja mbili tatu. Sasa game yetu inafanyika sisi, alafu inaonekana kama sio entertainment, sijui. Mimi sielewi hii mambo yanaendaje.
Comedy sio entertainment, comedy ni comedy.
Yeah, yani kwa eti entertainment ni mziki peke yake. Alafu the fun thing is ukienda WhatsApp status, watu wanashare memes zile za comedy. And still mtu mmoja alinikatizia interview. Ananiambia eti wewe sio content. Mimi sio content. I'm a content creator. And unaniambia sio content. Kwa sababu gani? Ndio maana na hii inasababi ndo hii kinachotokea ni nini? Watu inabidi sasa waanze kuforce wafanye kazi ya media. Yaani huyo creative huyo inabidi afanye mambo kazi ambayo inatakiwa afanye media. Ndio mwanzo wa watu kujichetua. Mimi sionekani, nimetengeneza album nzuri ndani. Nafanyaje sasa? Watu mbona hawanisikilizi? Mtu anavujisha mapicha yake ya ajabu ajabu huko angalau apate attention ya win, ushanielewa? Lakini media imekuwa ngumu kusupport. Mimi nilifanya sold out show mwaka jana. Nilifanya sold out show mwaka jana, watu wamekuja wamesimama. Naomba msamaha kwa waliosimama, lakini it was that way. Na watu wamelipa fresh kabisa. Umaliza hiyo show, sio story. Ni mtu pekee kwenye industry ya comedy ambao nimefanya mimi. Nimemaliza hiyo kazi, hamna story. Yaani kama tu hamna kilichotokea yani. Sijui unanielewa. Licha okay, naweza kusema mimi binafsi najiongelea mimi. Tumefanya shows hizi platform zote ambazo mimi nimewahi kuperform. Show ina watu 1500, sijui 1000. Ili tukio linamalizika pale, watu kesho hata hawazungumzi chochote. Yaani hata tu say kwamba kuna kitu kime happen kuhusiana na comedy, hawasemi. Kwa hiyo tunabaki tu tunapongeza, ah mwanangu tumeua, tunarudi tena kesho tumeua. Show ya comedy leo kaka, inaweza ikatangazwa wiki moja mbili. Ina watu 800 pale. Wanamuziki wanafanya show za ndani. Tu wa kweli.
Mimi napenda mziki, shabiki wa mziki kinoma. Wanamuziki wanafanya show za ndani. Watu wanalipa 20,000 kwenda kwenye comedy. Show za mziki unajua viingilio vyao. Na kwa nini useme hiyo entertainment sio entertainment? Inatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tujitoe akili. Kwa hiyo mnachotaka mimi Nalimi nianze kuvaa magauni nikatike kishenzi ndo mseme kwamba nakubali. Sio kweli, we have to support. Ushanielewa? Kila mmoja afanye kazi yake. Mimi kama creative inabidi niwe creative. Mimi siwezi kufanya kazi ya media kaka. Yaani lazima tukubaliane tu. Alafu kinachonikera eti inakuwa kama eti kuna watu wengine ndio wanasema mimi nawakubali nyinyi washikaji. Kuna mtu mwingine kukupa interview anaona ni favor eti. Yaani kama anakusema, yani kama you don't deserve this. It's a shame man. Hii industry inaenda wapi? Mimi nasikitika sana. Unajua kwa nini nasikitika? Kwa mambo yanavyoendelea. Mwanake kuna watu fulani watakaa sana kwenye industry hapa wakiwa wao vile vile. Haturuhusu watu wapya kuingia kwenye mfumo. Nikikwambia sura mpya ya mziki iliyoingia kwenye mfumo hapa unitajie wewe utapata tabu. Lakini you know how many talented people wako mtaani huko. Hapati nafasi. Siku hizi kumsikia msanii mpya kwenye kipindi kikubwa anafanywa interview kaka. Hey, utatafuta kinoma. Lakini yuko lazi aletewe mtu. Kuna mtu mmoja alikuwa anatafuta mchumba, me I have to say this. Alikuwa anatafuta mchumba, ameshika mabango yake akala interview, exclusive interview, masaa 3. Kuna creative mmoja huko huko analilia dakika 5 tu akaonekana. Ushanielewa? So sisi tumefanya kazi kwa muda mrefu kama mayatima, yani kama tunawaomba Mungu maji manana anasema. Ushanielewa? Kwa hiyo nadhani changamoto ilikuwa hiyo, lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba saa hizi tumeona tunaelekea kwenye hii event, watu wengi sana wamekuja na media, tumefanya place, watu wame show love na nini. So tunaenda sehemu, tunaenda sehemu. Yeah man.
Sawa bwana, tumeongea sana bwana. Mimi nikikutanaga na Nalimi bwana huwa tumalizagi interviews zinakuwaga ndefu. In fact malizia wananchi wanaokutazama sasa hivi.
Neno la mwisho anasemaje? Kama na wosia fulani kama nakufa. Mimi nachoweza kusema kwanza kabisa ni washukuru wote ambao wamekuwa wananisapoti career yangu tangu nimeanza mpaka leo, wananiamini. Mimi naweza nikasema kiukweli najisifia kabisa, yani nawapongeza mashabiki zangu na mashabiki smart kabisa. Yeah, ukiona mimi hata nikikutana na watu ambao ni mashabiki zangu, wanavyo act, wanavyo nini, na sababu ya kusema ni smart. Ushanielewa? Kwa hiyo nashukuru sana kwa wao kuendelea kunisapoti na nawakaribisha tarehe 18 PSSF Commercial, I mean Commercial Complex pale, jengo refu kuliko yote Dar es Salaam, pale Kivulini pale. Wafike pale na afanya comedy special yangu ambayo nimeita Moyo Wangu Umekukataa. Ushaelewa? Ndafanya performance ya zaidi ya lisali moja. Nimejiandaa bana. Wanaokujaga kwenye show zangu wanajua hapa chuo wanafanya ni comedy ndio, lakini sio masiala. Yaani kwamba sifiki pale nikaanza hapana. Tunaenda kufanya kazi ya comedy kwa performance ya lisali moja na kuendelea. Viingilio ni VIP 20,000, VVVIP ni shilingi 40,000. Yeah, kwa technically ni VIP show. Kwa wafike watu bila kukosa man. Tufanya kazi nzuri hopefully.
Sawa, sisi tutakutana hapo tarehe 18. Of course tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya ili tuje tufanye tutapita pita kwenye red carpet pale, mimi na ndugu yangu Bwela pamoja sisi na timu yetu ya Mwananchi Digital. Kama ilivyo kawaida yetu, tuna kazi yetu ya kusupport comedy na kuhakikisha industry inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yetu Mbunda BM Mr. All Time Favorite, nyuma ya kamera kwa Chief Bwela.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.